Hapa tupime kilomita, angalieni kama wana uhalali wa kupandishiwa wapandishiwe, kama hawana uhalali wa kupandishiwa basi turudi tuwaambie hamna uhalali, manake mwisho wa siku watembeaji ni sisi pamoja na raia wetu wengine waliopo huko nyuma. Kwa hiyo niwaombe meneja wa LATRA, njia moja moja kwenye hizi ambazo zina matatizo, kuanzia ya Pongwe unakwenda ya Kichangani, unakwenda Kasela pamoja na Mchukuni, tuipitie moja moja tujue kilomita sahihi, na mwisho wa siku tukae tukubaliane gharama ya kuwachukua. Lakini pamoja na hilo, la pili, kwa wale wote ambao njia zetu hazina shida, kwa wale wote ambao njia zetu hazina shida, tuendelee kutoa huduma kwa gharama ambayo imesharatibiwa na wenzetu wa LATRA, na si sahihi wewe mwenyewe kupanga gharama.
Yalikuwepo 2400 yakapanda 2800. Bei hazijapandishwa za nauli, tayari tena yamekwenda 3260. Hapa hii serikali lazima iangalie, sababu anayelipa haya mafuta ni mlalahoi ambaye anakwenda maporini, ndiye anayechangwa hizi kodi zote, kodi, tozo, analipa mlalahoi. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikae ifike sehemu iwaangalie walalahoi. Walipaji wa hizi hela ambazo vinapandishia mfumuko wa bei ni walalahoi.
Mimi nafikiria mlipuko wa bei za mafuta duniani sio mara ya kwanza, ni vitu vya kawaida, huwa vinatokea, vinakuja, vinaondoka. Mimi nafikiria madereva wetu ambao wanatufanyia huduma ya kusafirisha wasikate tamaa, hiki ni kipindi tu kitapita na kazi itaendelea. Na kuna vitu vingine sio serikali ndio inaamua kwamba mafuta yapande, bali ni duniani kote kutokana na vita ya Ukraine. Mimi nafikiri cha maana ni kupiga kazi, kufanya kazi.